Yes, huenda ukawa unajiuliza Tanga kunani? Tanga kunani? Basi Tanga kuna mambo bwana. Karibu sana hapa Tanga ambapo Simba Sports Club imetia maguu tangu jana mpaka leo hii kuelekea kesho tarehe 7 ya mwezi Aprili kwenda kuumana na Coastal Union, kwa maana leo tarehe 6, jana ilikuwa tarehe 5. Mwanamichezo, Simba Sports Club ametua hapa na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally amealikwa na wanatanga katika tawi la Kisosora kuweza kulizindua na kuweza kupandisha bendera. Hiko ndicho kitu ambacho wengi tunatamani kukiona. Umekuwa utaratibu mwingine hapa Tanga, bendera kupandishwa na msemaji. Msemaji linakwenda kupandisha bendera leo hii na linalipi ya kuongea, linalipi ya kusema. Twende tukatazame. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, Merere Sportswear, Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na Jeff Trucks and Equipment Limited. Hii ndio Kisosora, hii ndio Tanga. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Simba
Nguvu moja. Nguvu moja.
Mbona mko kinyonge nyonge sana?
Tupo vizuri kiongozi.
Simba
nguvu moja.
Hiyo ndio nguvu moja sasa ambayo mimi naifahamu.
Namna hiyo.
Nimefurahi sana kupata mwaliko huu wa kuwatembelea mashabiki na wanachama wa Simba kutoka hapa tawi la Kisosora, na kuonyesha heshima ya mwaliko huu nimeambatana na mratibu wa klabu ya Simba ndugu yetu Abbas Ali Suleiman. Kuibia siri tu ni kwamba Bwana Abbas yeye kabla timu haijaenda popote, yeye anatangulia kwanza, anaweka mipango sawa sawa, na baada ya hapo timu ndio inafuata nyuma. Na ndio maana unasikia Simba inakwenda Morocco, inakwenda Afrika Kusini, inakwenda Benin, inakwenda Niger, inakwenda popote pale Afrika, na hatupati tabu hata kidogo. Ni kwa sababu ya Abbas Ali Suleiman. Akifika anaandaa taratibu zote, njia zote, wapi tupite, wapi tusikanyage. Na ndio maana huwezi kusikia Simba imefanywa fitna, imefanywa vurugu, wala imefanywa hujuma, kwa sababu kila kitu kinaenda kimpangilio na kinasimamiwa vizuri na mtu hatari Abbas Ali Suleiman. Makofi ya mwisho kwake. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba nawapongeza sana wana Kisosora, kwanza kwa kuanzisha tawi hili, lakini pili kujiandikisha na kuwa mashabiki wa Simba mkiwa na kadi zenu za Equity. Wengi wanahitaji kuwa wanachama, lakini kutokana na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu, mfumo wa uandikishaji wanachama umesitishwa kwa sasa, na badala yake kuna mfumo wa uandikishaji wa mashabiki. Kwa hapa Tanzania mtu anaweza asijisikie vizuri akiitwa shabiki, lakini ukienda kwenye nchi zilizoendelea, watu wenye nguvu zaidi kwenye timu ni mashabiki. Na Simba tumeanzisha hilo. Tunataka mashabiki wetu wawe na nguvu, lakini pia wajivunie timu yao, na ndio maana tumeanzisha kuandikisha kwa mfumo huu wa kielektroniki ukiwa na kadi yako ya Equity, kadi ambayo itakuwezesha kuwa shabiki wa Simba unayetambulika makao makuu. Lakini kama haitoshi, kadi yako hiyo inakuwa ni akaunti ya benki ambayo unaweza ukafanya miamala kadhaa kutumia akaunti hiyo. Kwa hiyo usijisikie mnyonge na wala usijisikie dhaifu kwamba hauna kadi ya wanachama, una kadi ya ushabiki ukajiona kama hautendei haki klabu yako au kama klabu yako haikutendei haki. Ukweli ni kwamba una hadhi sawa na mwanachama mwingine wa Simba, na ndio maana ada ya wanachama na Na ada ya mashabiki ni ile ile 22,000. 12,000 inakwenda kwenye klabu moja kwa moja, na hapo unakuwa umeichangia klabu yako, na shilingi 10,000 ni kwa ajili ya malipo ya account pamoja na kadi. Wengi wenu katibu ameeleza kwamba mmeshajiandikisha na mna kadi za Equity, tuwapongezeni kwa hilo. Kilichobaki ni kulipia kadi yako kila mwisho wa mwaka ili kuichangia klabu yako. Simba haiwezi kuendelea, haiwezi kusimama, haiwezi kupiga hatua mbele kama mashabiki hamtoi kadi, hamtoi michango ya mwezi na michango ya mwaka. Hivi sasa tuna wachezaji wazuri sana klabu yetu kwa sababu ya michango yenu. Kama mkizidisha juhudi kwenye kuchanga, maana yake ni kwamba tutashusha vyuma zaidi hapa ili watu waendelee kuteseka. Lakini baada ya hapo niseme tu kwamba tumekuja Tanga, tumekuja kuzifuata alama tatu za wagosi wa kaya. Nyote mnafahamu ni mechi ngumu kwa sababu Coast mnaishi nao hapa, mnawajua na mnajua ugumu wa mchezo. Kwa hiyo bila kushikamana, bila kuungana, niwahakikishie tu kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tukiishi kwenye falsafa yetu ya nguvu moja, nina uhakika tunakwenda kuvuna alama tatu kesho. Kwa hiyo cha muhimu kila shabiki wa Kisosora kuhakikisha kwamba kesho saa 10 kamili tunakutana Mkwakwani. Yes, sisi tuko nyumbani, tuko ugenini, lakini kiuhalisia mnyama Simba popote alipo Afrika hii, popote alipo Tanzania hii, anakuwa yuko nyumbani. Tunakwenda kuuteka uwanja Mkwakwani, utakuwa chini yetu kwa dakika 90, tutawaachia Coast uwanja wao baada ya dakika 90. Wakati huo mnyama anakuwa ameshafanya yake. Lakini pia kama ambavyo mnafahamu, timu yetu imetinga robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ndio timu pekee yenye uthubutu, yenye uwezo na yenye malengo ya kufika hatua hii Tanzania nzima. Waliobaki wote ni wasindikizaji na washereheshaji. Si jambo dogo kufika hatua ya robo fainali. Tulianza timu 4 Tanzania hii, lakini wengine wote chali. Sijui wameishia wapi, lakini kimsingi hawapo kwenye michuano hii. Tumebaki Simba peke yetu. Tujipongeze sana. Hii haiji bahati mbaya, haiji kwa kupigiwa kura, wala sio ndondokela. Ni juhudi ambazo uongozi unaofanya, ni juhudi ambazo wachezaji wanazifanya, na hatimaye juhudi zinazaa matunda, matunda ya kucheza robo fainali ya tatu ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka mitano. Mchezo wetu wa robo fainali itakuwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 4. Zimesalia takriban wiki mbili kufika siku ya mchezo. Nataka kuwaona wana Kisosora mkija Benjamin Mkapa. Tanga na Dar es Salaam inaweza ikawa ni mbali, lakini Tanga kwa Dar es Salaam si mbali hata kidogo, kama unamfuata mnyama, kama unakuja kuishangilia Simba ikicheza robo fainali, ni kama kutoka hapa kwenda Mkwakwani hapo ni kamwendo kafupi, kwa sababu kwenye gari unakuwa na ile amsha amsha, una furaha, una bashasha za kwenda kumwona mnyama anafanya yake kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu Nataka siku mbili kabla uniambie kwamba tuko tayari kuja Benjamin Mkapa. Kama watu wanatoka Mafinga, Iringa, wanakuja nini tena DJ? Wivu utakuua. Yuko madhubuti eh? Halo, halo. Katibu, tafuta maiki nzuri safari nyingine. Usitaibishe Simba Sports. Kama watu wanatoka Mafinga, wanatoka Mbeya, ninyi mnashindwaje kutoka Tanga? Kilomita 300 tu hapa, masaa 4, na waja leo ondoka leo. Njoeni tumuue Orlando Pirates. Bana, mimi nisiongee sana. Najua mchana huu watu wakapata dhuhuri na wengine wakaandaa futari, lakini niseme tu kwamba tunapaswa kuendelea kushikamana, tunapaswa kuendelea kuungana. Hakuna Simba kama hakuna muungano, hakuna Simba kama hakuna nguvu moja. Nafahamu hapa Tanga kuna matawi mengi, lakini inawezekana kila tawi lina mpango wake, kila tawi lina maisha yake, kila tawi lina maamuzi yake. Hiyo haiwezi kuwa Simba. Simba inapaswa kuwa na kauli moja. Tunaweza tukatofautiana kwenye kila kitu, lakini inapokuja Simba Sports Club, watu wote tunakuwa kitu kimoja, watu wote tunaimba lugha moja: maendeleo, mpira, mafanikio. Tusikubali kila mmoja akawa na ajenda yake, kila mmoja akawa na mipango yake. Kwa hiyo niwaombe sana, inawezekana tawi la Kisosora haelewani na tawi la Sokoni, haelewani na tawi la wapi, lakini mjiulize mnagombania nini? Sababu Simba ni moja, ninyi mnatafuta nini kwenye vita yenu? Tubadilikeni, tuwe nguvu moja kweli kweli, na ndio maana nimependa mlivyoandika Simba nguvu moja. Basi ndugu zangu, nisiwachoshe kwa sababu kiuhalisia mimi napenda kuongea. Ndicho kitu ambacho nimeajiriwa kufanya. Kwa hiyo nisiwachoshe, lakini na kesho nafika, kesho nafika. Kesho nafika. Lakini nimeona pia kuna kitu kingine kimejengwa pembeni pale.
Wachawi hao. Wachawi hao.
Tawi linajengwa kwa mtindo huu ambao nyinyi mmejenga. Kile walichofanya wao ni kama mashada ya makaburi. Hakuna tawi la vile. Kama hamwamini, tembeleeni makaburi, yale mashahidi ndio yanawekwa kwa mtindo ule. Kwa hiyo tumsifu sana designer aliyoweka hii kitu hapa, amejenga tawi halisi la mpira wa miguu na sio shada la kaburi. Bwana, kilicholeta hapa ni kupandisha bendera ya wanakisosora ambayo kiuhalisia inapaswa kuwa juu milele kama ambavyo timu yao iko juu milele. Lakini kabla ya kwenda kupandisha bendera, kama nilivyosema awali, nimeambatana na mratibu wa Simba Sports Abasi Ali Suleiman. Basi si mbaya naye japo akatia neno kidogo akawasalimia wana Kisosora, nanyi mkaitikia salamu yake, kwa sababu kiuhalisia yeye ni mtu mkubwa sana, na ndio maana haipendezi kuondoka hapa basi na kutia neno. Abbas Ali, wana Simba wa Kisosora, wana Simba wa Tanga wangependa kusikia salamu kutoka kwako. Karibu.
Asante sana bwana msemaji. Asalamu alaikum. Mimi si msemaji sana na sikuajiriwa kwa kazi ya kuongea kama mwenzangu. Nikitaka kuyasema mengi sana hapa nitachochora.
Mimi kazi yangu ni kuratibu na kuweka mipango sawa kuhakikisha timu iko katika wakati na nyakati salama muda wote. Kwa hiyo kazi yangu ni moja tu, kama alivyoniambia huyu bwana, niwasalimie. Kwa majina mimi naitwa Abasi Ali, mratibu wa timu yenu pendwa Simba Sports Club. Nimefurahishwa kwa mwaliko huu ambao mmetualika jioni ya leo, lakini na mimi pia nisiwe mnafiki, nimefurahika na kufurahika na tawi lenu lilivyo. Baada ya kusema haya sana madogo, asanteni sana, nawapenda sana.
Sports Club Kisosora limezinduliwa na msemaji wa mabingwa wa nchi ndugu Ahmed Ally. Mimi napenda kumuita suti ya robo fainali. Piga kelele kwa Simba yake. Basi msemaji uzunguruke nyuma huu kwa ajili ya kupandisha bendera, na kama nilivyosema, bendera hii inatakiwa iwe juu milele. Na wakati wako sasa wa kupandisha bendera hiyo, nakuomba ndugu katibu muandalie hapo msemaji wa mabingwa. Nije unaweza kuendelea hapo.
Wanangu wa Simba Sports tambeni, Yanga Uganda wazini wagazini na Kagoma vitabu viwili
La Simba
Yes, ni hapa mkoani Tanga, eneo la tawi la Simba la Kisosora, ambapo semaji la mabingwa Ahmed Ally amealikwa hapa kuweza kuzindua tawi hili, na kama ulivyoona Tanga raha bwana, watu wana mambo. Bendera imepandishwa ili simama kidogo nusu mlingoti. Nasemaje, mara baada ya kuzindua tawi hili bendera ikapanda mpaka juu, lakini pia uzinduzi wa tawi hili ndio kitu ambacho kimemfurahisha hata semaji mwenyewe Ahmed Ally amekiri hapo kusema kwamba wameandika bango la Simba nguvu moja, na kweli inaonyesha kabisa wanatanga wana nguvu moja kama wana Simba. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV unaodhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear, Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine tunazungumza michezo, sisi Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.